Nitakwenda pasipo kuogopa, ingawa uokoki rafiki yangu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea rafiki yangu. Baba yangu mpenzi amenipa tumai ya kwenda naye huko juu, nami nitakwenda pasipo kuogopa, ingawa uko kirafiki yangu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea rafiki yangu. Nina nguo ya ubora na mwanga niliyowekewa akiba yangu, nivikwapo nayo huku kusaga, ingawa umti kama hiyo yangu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea rafiki yangu. Ninayo imani kama ya shwari, hawajaijua wa ulimwengu, mpaji mwenyewe Bwana wa fahari, ingawa umshi kirafiki yangu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea rafiki yangu.
Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, Baba mwenye enzi, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu wote, tazama tunajinyenyekeza chini ya miguu yako, tukijua wewe ndiye Alfa na Omega. Tunajua Baba, bila wewe sisi ni bure. Tunajua uwepo wetu ni kwa sababu ya mapenzi yako ya ajabu kwetu. Tunajua Baba, wewe ndiye unayetuwezesha kuendelea kuivuta pumzi hii, na unayo makusudi yako. Baba Mtakatifu, tazama, kwa kutambua hilo, kwa kujua hivyo, tumeweza kujongea kutoka katika majumba yetu tukafika katika nyumba hii kuja kukusikiliza wewe. Baba Mtakatifu, tunasema asante, asante, asante mara milioni, kwa sababu hatuwezi kutamka yote uliyotutendea. Ni mengi sana ambayo umeweza kututendea. Mengine tulikuwa tumekuomba, lakini kuna mengine ambayo hatukukuomba, wewe uliona ni mahitaji yetu, umetupatia. Baba, tunasema asante. Tazama, tunaanza ibada hii takatifu. Tunajua Baba, leo ni ibada kubwa na yenye faraha na faraja, maana tuna ndugu zetu wengi waliotoka katika milki za wafu na wamehudhuria.
Wamekuja Baba kwa sababu ni utaratibu ulioanzishwa na mwanao Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alipokamilisha kazi, aliona kuna kazi iliyokuwa imebaki, ni kuzihudumia roho zilizo katika milki za wafu, ili nazo ziweze kupata nafasi ya wokovu. Na ndiyo maana Baba wa mbinguni uliweza kumtuma mwanao Yesu Kristo akamilishe kazi katika dunia hii. Tazama Baba, kuna ndugu zetu wako njiani wanakuja, wakiingia ajali, vifo na vilio. Tuanze ibada hii kwa pamoja na kumaliza pamoja. Lakini pia Baba Mtakatifu, tazama, kuna wanao ambao walitamani kuhudhuria ibada kwa siku ya leo, lakini ni wagonjwa, wamelazwa hospitali kubwa na ndogo. Lakini pia wako wagonjwa waliolazwa majumbani, lakini pia kuna wagonjwa waliohudhuria ibada. Wagonjwa wote tunawakabidhi mikononi mwako, maana Baba, madaktari wanatibu, wewe ndiye unaponya. Baba, tunaomba uponyaji wako uweze kutendeka ili waendelee kutambua kwamba wewe ndiye tabibu wa kweli na wewe ndiye tabibu wa ajabu. Baba Mtakatifu, lakini hatuchoki kuwaombea wanaosafiri majini, angani na nchi kavu. Wapo waliotamani kuwa kanisani, lakini wamejikuta katika safari. Wasaidie waweze kufika katika safari zao. Lakini pia Mtakatifu Baba mbinguni, hatuchoki kuwaombea walioko katika magereza, magereza za kidunia, lakini pia katika magereza za wafu. Fursa ipo, hatujamaliza ibada. Tunawaombea Baba waweze kujongea, waweze kuhudhuria ibada kwa wale walio katika miliki za wafu, lakini na wale walioko gerezani watakapotoka kwenye magereza, basi waweze kutambua wewe kwamba waweza kuwa mponyaji hata wa mwili, kwa maana mwili waweza kumwingiza katika dhambi. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunazidi kukuomba uendelee kubariki vyombo vyetu vibarikiwa, kwanza kwa mtume wetu mkuu, mtume wa wilaya, mtume wetu ulimwenguni, na askofu mpaka mashemasi wadogo, Wakristo kaka na dada popote pale walipo, Baba uwasaidie na kuwalinda. Tunazidi kuombea idara zote za kanisa. Tunajua Baba, idara hizi zinafanya kazi kwa ajili ya kuikuza injili hii na kuandaa wanao kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu, tuna mengi sana ya kukuomba, lakini kwa machache na mengine mengi ambayo hatujakuomba, utupatie si kwa mapenzi yetu, bali kwa mapenzi yako, kupitia kwa mwanao Kristo Yesu mpendwa na aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, inayo furaha kubwa kuwakaribisha katika ibada hii takatifu kwa siku ya leo. Kama mnavyojua, leo ni ibada ya wafu na ni siku ambayo tunahudhuria. Tunaweza kujiona tuko wachache, lakini kiroho tunajua tunazo ndugu zetu wengi sana ambao wameweza kuhudhuria ili waweze kushiriki nasi katika maandalizi ya ufufuo wa kwanza, lakini kurithi ufalme wa mbinguni. Na ndio hilo piganio letu tulio nalo. Tunapigania ufufuo wa kwanza, lakini kurithi ufalme wa mbinguni. Maana si wote watakaobahatika kupata ufufuo wa kwanza. Hiyo ndio imani yetu. Maana ufufuo wa kwanza watakuwa ni wale kwanza washindi. Sasa washindi wale tunaopigania sisi tulio hai, lakini kuna ndugu zetu walio katika milki za wafu. Neno ambalo tumepewa na mtume wetu mkuu kutoka katika kitabu cha Matendo 4 mstari wa 12. Matendo sura ya 4 mstari wa 12, kwa kuongozwa na Bwana nitasoma. Wala hakuna wokovu katika mwingine hawa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Tukae na tutasikiliza kwa.
Itakuwa ni siku ya ajabu, siku ya ajabu ya ufufuo wa kwanza ya ufufuo.
Kwa muda mrefu tumetoka jana baada ya changamoto tu fulani ya kutakiwa sehemu kwa muda wa baadaye kuanzia saa 3, na Mungu akawa ametenda kwamba leo niwe hapa niweze kushiriki nanyi kwenye ibada ya leo. Ni furaha kubwa kwa sababu kuwa katika nyumba ya Mungu na kupata fursa ya kumsujudia na kumwabudu ni furaha. Je, lazima ujiulize maswali, unayo furaha? Unayo furaha unapojisikia uko ndani ya nyumba ya Mungu? Lakini je, unayo furaha unapoona siku ya leo, siku kama ya ibada ya wafu, umeweza kuhudhuria? Unayo furaha? Haya ni maswali ambayo bado inabidi ujiulize. Je, unayo furaha moyoni kwamba leo imani yako ya kimitume umeitimiza kwa moyo? Unayo furaha? Nazungumza kufurahi kwa kutimiza kwa moyo, maana tunazo ibada za wafu tatu. Wiki ya kwanza ya mwezi wa 3, wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 na wiki ya kwanza ya mwezi wa ngapi? Wa 11. Je, unayo furaha katika imani kwamba hizo wiki unazikumbuka? Unayo furaha kwamba unawaombea ndugu zetu walio katika miliki za wafu? Si lazima awe ndugu yako wapendwa. Lazima utambue, inabidi uombe kwa kutoa tu. Maana unaweza ukasema wiki ijayo ni ibada ya wafu. Unatoa sadaka yako, unatoa sadaka ya mwingine. Tena unamwambia Mungu, naomba uwasaidie wale walio katika miliki za wafu. Inawezekana umeshawahi kuwatolea ndugu zako wote wameshaishi. Tolea usiowajua, tolea licha. Tolea watu wasio na akili. Kuna walemavu wasio na akili. Inawezekana wanahitaji ukombozi, sawa. Lakini kuna walio na akili waliokuwa wanatamani kumcha Mungu hawajapata fursa. Kuna walio na aibu, leo unamwalika njoo katika kanisa jipya la kimitume, anaona aibu kwa sababu ya kanisa. Mnawajua wapo wengi tu, mtawaona kwa macho, na siku si nyingi sana mtawaona, lakini msiwabeze, maana ni mwili, ni tamaa ya macho, lakini roho inataka. Maana kuna mtu anayetaka kuishi kulingana na anavyotaka kuishi. Yaani yeye pasipo aida kuvaa vizuri hawezi kwenda kanisani. Lakini kuja kanisani kuvaa. Nakumbuka sijui kama ni hapa au ni kule Nyakanga nishawahi kufunza kitu cha namna hiyo kwamba kuna mtu ambaye hawezi kwenda Christmas kama hana nguo mpya. Sijui kama ni hapa. Sasa Christmas ni ya nguo mpya au Christmas ni kumbukumbu au kumbukizi ya mkombozi wetu? Sasa kwa wale ambao wanavaa Christmas na kuleta vurugu kwenye familia, kwa hiyo tangulie mwenda kuja kuja kanisa, na wakina mama unakuta wengine wanasema aya obuwa utoraga mahera ogulira bana oragenda nabo kusali nenda ikamunju nyonde kato kunyenda, yaani kwa mawazo ya namna hiyo. Tusiende huko leo, tunazungumzia kuhusu siku ya wafu. Sasa sisi kwa imani yetu ya kimitume leo ndio maana waimbaji wanasema itakuwa furaha siku, itakuwa ni siku ya furaha, si ndio? Na itakuwa ya ajabu. Hivi unapoisikia waimbaji wanaimba, unasikia yale maneno unayafurahia. Mimi walipokuwa wanaimba nilikuwa nasikia furaha. Swali ni wewe unasikia furaha? Yaani lazima tunapokuja kanisani tutafakari. Mchungaji anapokuwa hapa, anapofundisha, waimbaji wanapoimba, tafakari maneno yao. Je, utafurahi au unaimba kufurahi tu? Hapa. Maana utaimba kufurahi, ulimwalika yule unayefurahi naye. Maana furaha inatokana na kushika mkono, ukakora wote. Heko ukakora, ukakora. Baadaye utajua kumbe huyu ni wale niliowatolea sadaka. Kumbe huyu ni miongoni mwa wale niliowaombea. Kumbe huyu ni miongoni mwa wale niliokuwa nikijitoa kwao kwa ajili ya ukombozi. Sasa ndio wimbo huu na maana hiyo, itakuwa furaha. Itakuwa furaha. Sio kwa sababu ulimuona rafiki yako mliokuwa mnakula wote maembe primary. Sio itakuwa furaha rafiki yako ambao mlikuwa hivi, au alikuwa mpenzi wako.
Alikuwa mke wangu, alikuwa mtoto wangu. Sio furaha hiyo. Furaha inayozungumzwa humu, wapendwa, ni ya ushindi. Itakuwa furaha ya washindi, maana ile tunashangilia kama ushindi. Sasa hiyo ndio furaha inayozungumzwa, lakini ushindi, ndugu zangu, haupatikani hivi hivi. Ushindi unapatikana kwa kufanya kazi. Moja, kutimiza ahadi yetu kama kanuni zetu za imani ya kanisa la mitume. Tunaamini nini sisi? Tunaamini Yesu Kristo alikufa. Alafu kuna wanaoamini Kristo alikufa kwa sababu alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu. No. Kristo alikufa katika Petro ya kwanza sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20 na hadi 20 utaona Kristo alikufa mara moja. Kilichomfanya afe, alienda kuzimu kuwahubiria walio katika watu katika milki. Ndio kazi hiyo, ndio maana alikufa. Na ndugu zangu, mara nyingi huwa nawakumbusha watu. Kristo alipokufa alifanya kazi. Sasa imeandikwa wapi? Mtu anasema ukisoma hiyo yote utatambua. Lakini angalia ishara yetu ya kusema sisi tuwe na nguvu ni moja. Yesu kabla hajafa alipanda katika mlima. Ukisoma Mathayo 17, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, anaeleza vizuri. Yeye Yesu alipokuwa mlima wa maombezi alikutana na mtu anaitwa Musa na Elia. Wale ni manabii walikufa zamani. Lakini wakati wanafanya kazi ni sawasawa na mimi ninavyofanya kazi na Kuhani Harrison anafanya kazi na shemasi wetu. Yaani walikuwepo. Yaani waliwashuhudia kama watoto wanavyoona wametoa macho wanatuangalia tukifunza. Sasa baadaye tumesha kufa. Sasa baadaye tunaonekana wanatuona sasa, huyu si kasisi Josephat huyu. Huyu ni Petro anajiuliza swali. Huyu si Kuhani Harrison huyu. Si walikuwa hao walikuwa ni wazee wetu. Hao walikuwa ni watu walikuwa wanatuhubiria hao. Sasa wakamwendea Yesu akamwambia tujenge vibanda. Tujenge vibanda. Tena tukujengee na wewe cha Musa Elia. Yaani waweze kukaa pale, hao watu walikuwa wanatufundisha hapa. Unajua sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, mumsikilize yeye. Unajua alikuwa anawaambia kina nani? Sio mwambia, alikuwa anamwambia Musa, alikuwa anamwambia Petro na wale mitume. Alikuwa anamwambia Musa na nani? Na Elia. Niwakumbushe maneno haya yalizungumzwa lini tena? Yesu akati anafanya nini? Anabatizwa. Ni maneno yale yale, sauti kutoka mbinguni inawaambia wale waliokuwa wanabatizwa, na inamwambia na Yohana Mbatizaji amsikilize nani? Yesu. Sasa Yesu wakati amemaliza kubatizwa aliwaambia wale watu waliokuwa pale wamekuja kubatizwa siku hiyo wabadilishe sasa, wamsikilize ujumbe wa Yesu. Lakini kumbe waliosikiliza alikuwa anawaambia walio hai siku hiyo. Sauti ilizungumza kutoka mbinguni ikizungumza, na inawezekana ulikuwa hujagundua hilo kitu, gundua leo. Ilizungumza na walio hai siku anabatizwa, ilizungumza na walio hai, sauti kutoka mbinguni. Mumsikilize nani? Yesu. Sauti hiyo hiyo inajionyesha katika mlima wa maombezi, akipatikana Musa na Elia. Wewe kaenda usome Mathayo 17 ile kusoma. Inarudia tena, na ilipomaliza kuzungumza inamwambia Musa na Elia. Ile sauti ilikuwa inamwambia Musa na nani? Mumsikilize yeye. Walipomaliza alikuwa ameshawaambia kwamba anakuja. Unajua Yesu alikuwa hajafa, nakuja kuliko kuwahubiria. Sasa unajua Musa na Elia walikuwa ni wanadamu, si ndio? Sasa walihitaji nguvu ya kimungu ya kuamini. Sauti ikatoka wapi? Mbinguni. Na alisikiliza Petro, Yesu, Musa na Elia. Na unajua kilichotokea baada ya sauti kukamilika? Musa na Elia wakapotea. Akabaki Yesu na Petro. Basi maisha yakaendelea. Lakini ujumbe ule walienda baada ya kukubali, ndio maana walienda. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sisi kama wana wa Mungu tuzikumbuke hizi siku, tutoe sadaka, tuombe. Kama leo umesahau, basi njoo katika ibada ya juma ngapi? Katika ya mwezi wa 11. Anza maandalizi. Ukifanya maandalizi, omba, ombea. Ombea ndugu yako, lakini pia ombea. Utaona muujiza ulioko katika kuomba. Ndugu zangu wapendwa, nisiwacheleweshe. Jambo jingine la mwisho, nini kitatufanya tufanikishe hilo azma? Ukisoma katika Mathayo 17:21 anasema haya yote yatakamilika katika kufunga na kuomba. Haya yote yatakamilika katika kufunga na kuomba. Unajua kufunga, natamalizia na kitu. Kufunga naye ni somo refu kidogo, na kuomba. Wote tunajua kuomba, lakini inawezekana kuna watu wanafunga na kuna wengine hapo wamepotoshwa, wanafunga kufunga chakula. Kuna mtu rafiki yangu mmoja nilimwambia, ntibwembwa nimbona twasibao kidogo hapo kidogo tupendo soda. Wakininda ukanywa ati sana ukande na kanyoga iguru. Hiyo ukusa mtu asiba wake nedi neliliho ata nimefunga. Nikamwambia lakini unajua maana kufunga. Hatufungi chakula ndugu zangu. Ni sawa sana mtu mmoja katika dhehebu fulani sitaji, alikuwa amefunga. Na huyo mtu namfahamu ni mkorofi. Sasa tukawa tumekaa sehemu. Sasa mtu mmoja akaja na utani waliozoeana, utani kabla ya kufunga kwake, mfungo wake, kipindi cha mfungo. Yeye alifunga kwa sababu ya utaratibu. Unajua maana kufunga kwa ajili ya utaratibu? Yaani utaratibu kwamba mwezi fulani tutaanza kufunga, na yeye yumo. Mchoma kama kwenye msafara wa kenge na mamba wanakwenda. Naye akawemo kwenye kufunga. Akavaa vazi lake la kufunga. Akakaa sehemu ya kijiwe. Alipokuwa amekaa kwenye sehemu ya kijiwe, akaja yule mtani wake wa siku zote. Unajua maneno aliyomwambia? Atoka wewe ni bahati hivyo msema. Akokosanga tafungile. Ataka kuchute ngumi. Ati basi, akubona tonzanise mfungurire. Unaona aina ya kufunga? Kufunga kwa utaratibu. Kujinyima kitu fulani. Alijinyima hasira kipindi cha kufunga. Yesu Mungu hapendi hicho. Kufunga ni kujinyima kitu. Sasa ndio kufunga kwa kimitume. Ni kujinyima kitu unachokipenda kwa sababu ya kitu fulani. Sijui kama tuko wote. Narudia tena. Ni kujinyima kitu fulani unachokipenda kwa makusudio ya kitu fulani. Kwa mfano, unataka kumtolea Mungu shukrani. Shukrani ya kitu fulani. Ulikuwa una mtoto wa kiume ulimtamani sana kwa muda mrefu. Ukampata mtoto wa kiume. Sasa wakati unatamani, unashukuru au unafunga kwa ajili ya kumpata mtoto wa kiume, sio kwa chakula. Na unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi endapo nikifanikiwa huwa nakula nyama. Huwa nakula nini? Nyama. Sasa matendo haya nikifanikiwa kwa tendo hili, basi nitaacha kwa miezi kama mitano, sitanunua nyama. Sitanunua nyama. Sasa ile hela ambayo ya kununua nyama nitaifanyia kazi ya kujenga kanisa lako. Kufunga kwa makusudi ya kitu fulani. Umeelewa? Sasa unapofunga wewe, sasa hivi tuko tunajenga kanisa. Unataka kufunga kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa kanisa. Na wanataka hela. Ile hela inayotakiwa lazima uifanyie kazi wapendwa. Sasa utapataje ile fedha? Unafunga kwa kusudio la jengo la Mungu lifanye nini? Upate shilingi 20,000 unayoitaka umeikusudia na huna na huwezi kuipata, lakini kumbe nikiacha kula chakula cha mchana lakini una kiu. Nikiacha kula chakula cha mchana lakini nikala jioni kwa siku 7, kumbe ninatumiaga ninapokuwa sokoni natumia shilingi 3,000. Nikiacha hii shilingi 3,000 nikawa naenda na mua otanga kulia utakuro. Uende na mua, sitakula kwenye kijiwe. Umeelewa? Lakini ndio kufunga. Yaani wewe unachukua mbadala. Ulikuwa unatumia shilingi 3,000, 3,000 unaiacha. Umeelewa? Umeenda na mua, ukaenda na muogo, baadaye wanakuona unajipinda. Hiyo tugenda kulia kapila. Mwili tuko na kulia sasa kwa mama chakula bora. Ya mbwenu Kintu kujayo enikindiho mwese kushiranja hapana, ni ikiribwa change. Umwambie ukweli tabii, ni ikiribwa change kinda amara takutezeka kabisa. Umefunga kwa kusevu zile fedha kwa makusudi fulani ya kimungu, si ndio? Huko ndio kufunga. Lakini kama ngo isenjara Mungu ajakulile ojoza rumojo afra makuza rumojo wabaza kwiguta kwa jista, sio kufunga, sio kufunga. Ndugu zangu wapendwa, sije nikawachelewesha. Tunapofika katika kipindi cha kuombea ndugu zetu katika milki za wafu, tunafanya ufungaji, tunawatolea sadaka, ndio kufunga, tunawaombea na tunawaalika kwenye ibada kama hii. Bwana abariki neno lake leo siku zote. Amen.
Amen.
Na kuna kwaya, tusikilize kasisi wetu.
Njoni kwenye chemchemi, enyi wenye mateso, njooni mtapata yote, amani na furaha. Fanya hima, usisite, utakosa mema ya mbinguni. Ndiyo chemchemi hai na njia ya mbinguni. Ndiyo chemchemi hai na njia ya mbinguni.
Asante sana wapendwa waimbaji, ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo. Lakini pia kama tuna wageni ambao tumeungana nao katika ibada hii ya kwanza asubuhi ya leo hapa Kayanga, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyote kwa pamoja, lakini najisikia kunyenyekea sana nimshukuru Mungu kwa ajili yetu sote kwa namna ambavyo ameweza kutuunganisha kwa mara nyingine katika asubuhi hii. Tunayo furaha mioyoni mwetu, lakini tunamshangilia na kumwadhimisha Bwana ambaye yeye anaifanya siku hii na anatupatia wote kwa pamoja tuweze kuifurahia. Lakini pia kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee na kwa mara nyingine namna ambavyo ameweza kutuunganisha na kiongozi wetu wa siku nyingi, na hakika mnamkumbuka, na kwa siku nyingi hajatuhudumia katika ibada hii, na aliponipatia ratiba kwamba angetamani kujumuika na sisi, na mimi kama kasisi wa kusanyiko, kwa sababu naiandaa ratiba, nikatamani sana katika ibada hii aweze kutuhudumia, na nina hakika kila mmoja wetu aliyekuwepo katika ibada hii ameweza kujihisi utofauti kidogo kupitia ibada hii na kwa namna ambavyo ameweza kutangulia kutuhudumia kulingana na neno ambalo lilikuwa linatuongoza katika ibada hii, na akafundisha sana sana matokeo ya kile ambacho tunakingojea, kama ule wimbo wa kwanza waimbaji waliouimba kwamba itakuwa ni siku ya furaha, lakini na ajabu, wakati ule ambapo tutaungana na wapendwa wetu tukimshangilia na kumlaki Bwana wa mbinguni. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, nibaki katika mstari huu mmoja wa kitabu cha Matendo ya Mitume anapozungumza juu ya kile ambacho kinatupasa sisi kuokolewa kama yalivyo matamanio yetu. Wanadamu, watu wote ulimwenguni, wanaoamini, wasioamini, matamanio yao ni kukombolewa. Leo hii ukienda kwa watu ambao hawamwamini Mungu, kwa maana ya kwamba si Wakristo, si waamini wa madhehebu yale ambayo yanamwabudu Mungu kwa utaratibu uliowekwa, lakini inawezekana watu hawa wanao utaratibu wao wa kuabudu, wakati wowote humtaja Mungu kama kimbilio na msaada, wakiamini ya kwamba huko ndiko ambapo kuna msaada. Sasa hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo kila mmoja wetu katika ulimwengu huu, kwa sababu Mungu sote amekwisha kutuumba na tena kwa mfanano wake, kwa mapenzi yake, hivyo wote kwa pamoja tunao uhitaji naye. Lakini anasema nini? Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema ya kwamba hakuna jina liwalo lolote lile Mimi natumia lugha nyepesi tu, achana hii lugha ya kibiblia. Yaani hakuna namna nyingine yoyote ya tofauti ya kuokolewa pasipo kuliamini jina la Yesu Kristo. Huu sasa ni utaratibu. Sasa inawezekana wakati mwingine tunahitaji ukombozi, inawezekana watu wengine nao wanahitaji ukombozi, lakini pasina kujua, pasina uwezo wakati mwingine wa kusikia, haya sasa kwao imekuwa ni tofauti. Ndio maana katika nyakati hizo nazo za kuabudu, kwa sababu imani ziko nyingi na mbalimbali, ndio maana leo hii tutaona watu wengine wanaweza wakaabudu kwa namna au nitumie lugha kwa staili ambazo wao wataabudu sanamu, watajitengenezea vitu vya kuchonga, watabeba vitu mifukoni mwao wakiamini ya kwamba vitu hivyo ndivyo ambavyo vina msaada. Wakati mwingine nasikia wana wanaviita, wanatumia lugha kwamba hivi ni vifaa vya kiroho, ni vifaa vya kiroho ndivyo ambavyo vinatusaidia wakati wa shida, wakati wa matatizo. Lakini angalia, wakati kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kinaweka kumbukumbu, kinalikumbusha kanisa. Na ukisoma sura kwanza ya 3 unakutana na yule mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete kwa miaka takriban 40, ambaye alikuwa ameketi mlangoni tu mwa hekalu. Yeye huyu mara zote alikuwa akiomba wanaokuja, na anakutana na kina Petro, wao wanataka waombe wakati mwingine msaada wa fedha, lakini wao wanamwambia kwamba tutakupa kile tulicho nacho. Lakini ukiendelea mbele zaidi katika simulizi hii inaonyesha wazi wazi ya kwamba walio wengi waliweza kuchukia namna gani wale walioweza kumwombea akina Petro akapona, yule aliyekuwa ni mwenye ulemavu kwa miaka yote hiyo ameketi pale kwenye mlango wa hekalu. Lakini chuki yao inatokana na namna ambavyo waliendelea kulihubiri jina la Kristo hata wakati alipokuwa hayupo katika ulimwengu. Wakasimama hata waliposoma simulizi pale inasema ya kwamba wakatupwa gerezani, lakini mbali na kutupwa gerezani waliendelea kusimama, wakazuiliwa bado ya kwamba wasimhubiri Kristo kwa watu. Watu hawatakiwi tena kuendelea kusikiza Kristo. Wakasimama katika walichokuwa wakiamini ya kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hakuna jina jingine ambalo sisi wanadamu hapa ulimwenguni tumepewa kuokolewa kwao isipokuwa la Yesu Kristo. Na hii ndiyo imani yetu ya kimitume. Bwana wabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen.
Wapendwa, wakati tumekaa hapo namsikiliza kasisi wetu, kuna maneno mengine yamejifunza. Kuna watu wanafikiri waweza kusaidiwa na Yesu, lakini ukasaidiwa na mtu mwingine. Nayo ni imani ambayo mtu anaweza kakaa akafikiria. Na mara nyingi inawezekana na wewe leo humu ukafikiri kwamba waweza. Kuna mtu mmoja siku moja nilisafiri nikiwa kwenye gari. Sasa wakati tunasafiri gari ikatikisika. Ilipotikisika mara ya kwanza, kwa sababu iliyumba kweli. Sasa dereva siku alikuwa na ni style ya madereva. Unajua madereva wengine wana mbwembwe zao, akikwepa shimo yeye analikwepa kweli kweli. Sasa nyote lazima muyumbe mle mshikane. Sasa bwana, ilipokwepa mara ya kwanza, kuna watu kwenye safari, kuna watu wanakuwa na safari mle wana malengo yao. Kuna wanaoenda kwenye harusi, kuna wanaoenda kwenye kutafuta, na kuna mwingine inawezekana ana hela anaenda kununua kitu kikubwa sana. Sasa anasema haya, nienda kunyitsa mahela gani gafungu. Sasa nikaona mtu anasema nikaona anashika kwenye mfuko anatoa msalaba. Sasa akaanza kuishikilia. Sasa alipofika akasema hatuna maisha tubera, lakini bwana atakuwa sababu msalaba tutauona. Watu kila mtu ana imani yake. Hivyo hakuna jina jingine. Sisi tunaamini katika nini? Yesu. Acha tu wewe ashike asishike. Pale mimi niliona alikuwa ameshika ubao. Mimi ndio imani yangu uliowekewa alama ya msalaba. Alikuwa ameshika, mimi niliona ameshika ubao. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kusema yani wewe unakufuru.
Unauita ubao. Sasa mimi angeniuliza swali pale, ningelimjibu moja. Ningelimwambia una uhakika gani kwamba huo msalaba? Msalaba unavyolingana hivyo ndio msalaba alioweza Yesu alipomtundika msalabani pale. Ningelimjibu maswali. Huo ndio, yani kama ulitaka ni msalaba wa Yesu, nataka ile kubwa ambayo hata kwenye gari singeweza kufanya nini? Kuingia. Ningeliamini kwamba ni msalaba wa Yesu. Lakini je, nina imani gani kwamba ule ni msalaba? Maana Yesu alipoamba msalabani, aliwambwa na watu wangapi? Ile ilikuwa ni msalaba, sio msalaba.
Msalaba.
Kuna msalaba na wa yule mwovu. Nao unaitwa nini? Bwana abariki neno lake katika siku zote. Amen. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tunajua tunahitaji kupona.
Amen.
Na ndugu zetu waliotoka katika milki za wafu wanahitaji wokovu. Lakini sisi tulio hai tunazo fursa kubwa. Ujisikie furaha. Ndio maana nimejiuliza, unafurahi kuonekana leo katika ibada? Ndio nimeuliza hili swali. Nimeuliza, yaani ulipokanyaga tu kwenye madhabahu yake leo katika kanisa, tukiwa wengine wakina mama, wazee wa Mungu ndani, wengine na umri mkubwa, umejisikia furaha tu ulipoingia ukakanyaga. Maana furaha yako kuna vitu utakuja kuvipokea. Kitu utakachokuja kupokea leo ni msamaha wa dhambi, toba, ukugaruliwa mafu, kwamba leo dhambi zako zimesamehewa, ndio unafurahi. Sasa ndio hicho kitu ambacho kinakuja kwa, na kitu hicho tutakachokiendea ni msamaha. Lakini msamaha uende hivi hivi, bwana kasisi na uyangue bwana tukiende akuelewa mafu tusamehe sana. Hey, kuna mtu mmoja nilikuwa na sali. Sasa alipokuwa na sali, wao imani yao wanasali wakiangalia hivi. Sasa katoto kalipokatiza kwanza anasimamisha. Iwe watu garuka. Alafu anakumbuka alipoishia, anaendelea. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu. Hatusali hivyo. Hatusali hivyo. Lazima kuwepo na utaratibu. Unaamini kabisa kwamba sasa naenda kufanyiwa kitu. Unaamini hivyo wewe kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika baada ya muda mfupi, baada ya sala hii tutakayoiomba. Basi amini kama uamini. Tutaimba wimbo, na unapokuwa na ile unaimba ule wimbo kwa ajili ya sala toba, yale maneno ya kuingia ule wimbo, aidha ukiwa wa kwaya au ukiwa, unajua kuna nyimbo zinaimbwa katika kanisa la Mtume, unaweza ukawa ni wimbo wa kwaya kwa ajili ya maandalizi. Akasema kwaya iimbe. Kwaya inapokuwa inaimba, sikiliza yale maneno ya kuingia. Kama unaimba wimbo wa kitabuni, kama leo tutaimba wimbo wa 29 beti la kwanza, basi hata ndugu zetu waliotoka katika wiki za wafu na sisi tuziimbe. Basi tutaimba wimbo wa 29 beti la kwanza, ni nje langoni.
Ni nje langoni mwana mpotevu, hofu yanijia, je, nitapata neema yaliyo moyoni ni kama tufani, nimechelewa, nikaomba nje, nikaomba nje.
Tusimame na tuombe sala ya Bwana aliyotufundisha. Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, na hivi sasa nawaletea habari njema katika jina la Bwana Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai.
Dhambi zenu sasa zote zimesamehewa, na amani aliyefuka iwe na nyote. Amen.
Amen.
Mtakatifu wa mbinguni, Baba mwema, Baba pendo, tunasema asante sababu ni mwema. Asante kwa neno la uzima ambalo tuliweza kulipokea kwa siku ya leo. Asante kwa wageni waliotembelea ibada yetu, wageni ambao Baba tuna imani wametoka katika milki za wafu. Baba, tunajua nao wameshiriki nasi katika kupata msamaha. Sasa wanayo fursa baadaye kutumwa katika madhabahu matakatifu ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kupata sakramenti takatifu. Asante kwa msamaha wa dhambi. Tunajua Baba, tumekuja tuna mizigo mizito tumeibeba, lakini tazama, baada ya toba tumeweza kushusha hiyo mizigo na sasa tu huru. Tuna imani kabisa Baba utaendelea kutupigania na kutulinda ili tuweze kuzishinda dhambi, bali tuendelee kuishi katika upendo wako na tuendelee Baba kuwa na nguvu ya kukucha wewe Mtakatifu. Tuna mengi sana kuomba, lakini kwa machache na mengine mengi ambayo ya kuomba, tupatie siku mapenzi yetu kwa mapenzi yako kupitia kwa Bwana Kristo Yesu mbele aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe wakati tunatakasa mwili na damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, ni kwa ajili ya dhabihu ya kipekee na ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ni damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate na kunywa divai hii, matangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu kutoka kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu umetoka kwa ajili yako.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu umetoka kwa ajili yako. Kila mtu aliyebatizwa na anayekubali kwamba Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakuja kushiriki tukiwa tukiimba wimbo wa 59, Njoni Karamuni.
Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu,
Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako.
mwili na damu ya Yesu,
Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako.
mwili na damu ya Yesu.
Mwili na damu ya Yesu atoka kwa ajili yako.
Ya, tunaomba kwaya itaimba kwa ajili ya maandalizi ya kutuma. Tunaomba kuandalia wimbo wa 14 beti la kwanza. Nifikiri kwaya kumbe wimbo wa 14.
Tusimame na tuweze kuzituma roho kwa ndugu zetu ili ziweze kuleta huduma. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivi sasa nazituma roho zilizotoka katika milki za wafu zikiwa na uongozi wa Roho Mtakatifu, zikiongozwa na malaika watakatifu, ziende kuhudumiwa katika madhabahu iliyoandaliwa, madhabahu matakatifu yanayoongozwa na mtume wa wilaya pamoja na mtume mkuu, na hapo ziweze kupata sakramenti takatifu ambazo Baba zimeandaliwa kwa ajili ya kuwaweka huru. Na baada ya hapo Baba, zikiongozwa na malaika wako watakatifu, ziweze kurudi katika paradiso, zikiweza kusubiria ufufuo wa kwanza. Tunaomba hayo katika jina la mwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tutamaliza kwa ibada ya kufunga. Mtakatifu Baba wa mbinguni, Baba wa huruma, Baba wa upendo, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, umeweza kusaidia na kulinda. Asante kwa ibada, asante kwa neno la uzima ambalo tumeweza kulipokea kwa siku ya leo. Asante kwa msamaha wa dhambi, lakini Baba, asante kwa kula mwili na damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ndugu zetu ambao wametoka katika milki za wafu, ambao Baba muda mliopita tulikuwa nao, lakini sasa tazama hatunao kwa sasa, wameshaondoka na kwenda katika madhabahu yaliyoandaliwa. Tunasema asante hata kwa wote waliohudhuria, lakini Baba hatuchoki kuwaombea hata wale waliokuwa na kigugumizi, kwa sababu Baba walikuwa wanashindwa, inawezekana wamekosa wadhamini. Tunaomba Baba wadhamini waweze kupatikana kwa kuwaombea, kwa kuwatolea sadaka, ili Baba ibada ya mwezi wa 11 waliosalia basi nao waweze kupata fursa ya kuweza kupata nafasi ya kukombolewa. Mtakatifu wa mbinguni, tuna mengi sana kuomba, lakini pokea shukrani za wanao walizokutolea katika kitunga. Baba, tunajua humu kuna kwenye sanduku kuna sadaka mbalimbali, kuna sadaka za shukrani, kuna sadaka za kuwaombea ndugu zetu walio katika viti za wafu, kuna sadaka za shukrani mbalimbali kutokana na mambo uliyowatendea wana wako. Baba, sadaka zote ziweze kupokelewa kwako. Tunazidi kuomba Baba, wale waliokutolea kufikia maelfu, mamia na mamilioni, bariki uzao wao kutoka bariki waendako, bariki wanachokifanya, kila kitu Baba kiweze kuwekewa mkono wako wa baraka. Tunazidi kuombea hata ujenzi wa kanisa letu. Tunajua Baba yako majengo mengi sana yanajengwa, lakini Baba sisi hatuwezi kujenga, anayejenga ni wewe. Fungua mifuko ya wanao Baba, bariki mapato ya biashara zao, ili Baba waweze kupata kile walichokilenga kiweze kuletwa Baba, na tuweze kujengea wewe. Ni mengi sana ya kuomba, lakini kwa machache na mengine mengi ambayo hatujakuomba utupatie, si kwa mapenzi yetu bali kwa mapenzi yako, kupitia kwa mwana wa Kristo Yesu mpendwa aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo, upendo la Mungu Baba na ushirika Mtakatifu na utuliza ukae na nyote sasa na hata milele. Amen. Amen.
Tukae kwa mujibu wa ratiba, tutamaliza na wimbo wa 60 beti la kwanza. Nita
Nitaimba juu ya Mkombozi, jinsi.